Mnazidi kutufuatilia kwa kasi sana kwenye chaneli yetu ya Wasamalia TV Online. Kwanza tu tunawashukuru sana kwa kuweza kuungana nasi siku zote, hasa kwenye michezo lakini pia na jamii. Leo tumetembelewa na Shetani wa Yanga. Amekuja hapa mbele yenu katika skrini yenu hapo kwa ajili ya kuja kuzungumza machache kuhusu tasnia yetu hii ya mipira, michezo. Lakini neno lake kubwa Shetani wa Yanga kwenye mechi ya Simba na Azam aliweza kupokea kipigo cha mbwa koko. Pigwa sana, pigwa sana mpaka jeshi la polisi liliingilia kati kuweza kumuokoa kijana huyu, Shetani wa Yanga. Lakini leo ana machache ya kuweza kuzungumza katika studio zetu za Wasamalia. Tumsikilize nini ambacho kilichomkuta siku hiyo kwenye mchezo wa Simba na Azam FC pale Chamazi. Shetani wa Yanga, mambo vipi bwana?
Naam, naam. Nashukuru Mungu nimefika hapa Wasamalia. Tukianza kuongelea mechi ya Azam na Simba, ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri, wamecheza vizuri kwa
Kwanza pole sana kwa kupokea kipigo bwana.
walinipiga, lakini nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ilikuja ikaingilia kati. Alafu washabiki wa Simba nawaambia waache masiara, wanajua katika kanuni ya mpira kuna utani wa jadi ambao utani unabidi mimi ninavyoweka hadi wajue kwamba huu ni utani wa jadi. Ingelikuwa ni kitu cha hatari, ninavyosema serikali isiingilie kwenye zile hadi, serikali ingeniita, bwana wewe kijana unajitafutia nini matatizo? Lakini serikali mpaka inanikataza, na maana washabiki wa Simba wajue kwamba huu ni nini, mtani wa jadi. Kipindi kile wamenipiga, kuna jamaa alikuwa na pisipisi, kikweli sitaki kuongea mengi. Yule jamaa kwanza walinifinya makalio. Wamenifinya sana makalio, alafu kuna jamaa alichukua pisipisi akaanza kunitoboa toboa makalio. Japo haijaingia sana pisipisi kwenye makalio sana, lakini wamenitoboa makalio. Nimeenda kujiuguza. Sijapenda sana kuliweka hadharani, lakini wamechukua pisipisi wamenichoma makalio. Walikuwa kama watano, vingine wamenichanja chanja mgongoni huku. Kwa kuwa niliweka ahadi kwamba wanikate kipande chini cha kalio.
Maskini Mungu.
Kwa kifupi nimepigwa, yani nimepigwa. Ingekuwa sio dume na nguvu, nahisi kama ningeenda hospitali. Ningejitibu sana. Hayo yote ni kwa ajili ya kupenda mipira na
Hizi ndio alama zote hizi.
hapo wananichanja viwembe, wamenichanja viwembe huku.
Bwana mtazamaji, ni shabiki wa Young Africans, Shetani wa Yanga. Tazama kipigo alichopokea baada ya kuweka ahadi kwamba endapo Simba akimfunga Azam, basi yeye inatakiwa akatwe katwe na nyembe, apigwe nondo kwenye makalio yake. Sasa kikweli alipokea kipigo kiasi kwamba mtazama alama ni nyingi sana za nyembe. Sasa huwa unajiamini nini? Huwa unatumia fikra gani za kujua huu mchezo wa leo nani anashinda, nani anapigwa? Na huwa unajiamini nini kwa kuweka ahadi, kwa kutoa ahadi, hasa ndani ya televisheni zetu, vyombo vya habari, huwa unajiamini vipi?
Cha kwanza ni sheria za serikali. Kwamba serikali inasema ukitangaza unajiua, alafu ukataka kujiua alafu usife, inakutia ndani kwamba unataka kujihatarisha maisha yako. Na maana kwamba mimi nasema serikali kwenye ahadi isiingilie, na maana kwamba ni amani ya serikali yetu, ni kwamba hawawezi wakafanya hicho kitu, serikali iweze kukubali. Hiyo ni cha kwanza, hicho inanipa nguvu. Alafu cha pili ni utani wa jadi. Utani upo tangu zamani, uchukulie mke. Lakini nataka kuhakikisheni Wasamalia, tangu mipira ianze wanaowekaga wake, si majaji, si nini, hakuna. Sasa paraganda tunasema kachukua mke wa jini kindoki, si kachukua sio mke wa nani, hizo ni paraganda. Lakini hakuna mtu kama hicho atachukue mke wake kweli kwenye vyombo vya habari, si jini, watakuja tu washamshikashika, si nini. Sasa nakuuliza swali, mimi nimeweka bondi ya mke, na maana mwanamke ni gogo kwamba akikataa watamlazimisha. Kwanza jiulize, nataka niwaambieni Wasamalia, mimi niseme hivi, mke wangu namweka bondi, Simba akifungwa au akinifunga, alafu Simba akanifunga, yule mwanamke ni gogo, ana akili, ataenda tu. Ina maana hiyo ni paraganda tu za kufanya za kususa mechi. Mimi ninavyoweka ahadi kwamba wanikate mashine, wanikate pande la kalio, hivyo ni vitu ambavyo ni vitu utani wa mpira, na mimi ni shabiki Tanzania ambao nimeongeza Ligi nimeikuza kwa upande wa ushabiki. Sasa hivi Afrika nzima natambulika, na pia watu wanaanza kusema, unajua kuna watu pande hizi tatu, yani ili timu iwe star inabidi kwa wale wanaofuatilia mpira. Kuna watu hawataki mpira wanafuatilia Bongo Flava, kuna watu wengine wanafuatilia Singeli. Sasa wanaofuatilia mpira, mimi nimesababisha mpaka wale ambao hawafuatilii mipira wanaposikia akatwa kipande cha kalio tayari ataanza, huyu ni nani? Ni shabiki wa Yanga. Tayari ataanza kunifuatilia pale nitapomwongelea Aziz Ki atamfa, huyu Aziz Ki ni nani? Tayari nitatoa watu wengi wanaofuatilia Bongo Flava, wanaofuatilia Singeli wataanza kufuatilia nini? Mipira. Kwa hiyo watu hawajui mimi ninachokifanya. Nataka nifanye washabiki wote ambao hawapendi mpira wote wafuatilie nini? Kwa kuwa mpira ni starehe ambayo haina gharama na ni starehe ambayo haimkeri Mungu. Kwenye uwanja tuone vichupi kusema labda wanawake wanakata viuno sio kuna mapombe. Ni starehe ambayo hata mashehe wanaiangalia. Kwa hiyo mtu yoyote ambao akiwekeza akili yake kwenye mipira ni starehe ambayo iko ambayo inapendwa. Hao hawajanielewa lengo langu nitakapokuwa. Lakini ningesema nipeleke starehe kwenye muziki. Kuna kasino, kuna kupiga na vyuma mle, kuna kuvaa nusu uchi. Lakini starehe ya mpira ni starehe ambao tunaona watu wa michezo, wamevaa vipensi, wanapiga mpira, kuna wanawake mle, refa, kuna waamuzi. Wewe ukipenda mpira unakuwa kwenye starehe ambayo haina gharama. Kwa hiyo mimi nataka kuwashawisha wale watu ambao hawapendi mpira, pale wanaposikia wanikate mashine, huyu ni nani? Ah, yuko kwenye mipira, timu gani? Simba na Yanga. Kwa hiyo ataanza kufuatilia kidogo, atakuja kupenda mipira, ataingia kwenye starehe ambao ni nzuri ya halali, haina tatizo, haina mapombe, haina kupigana, tena na serikali inalindwa.
Unafikiri kwamba kwa nini sasa mashabiki wa Simba baada ya kusahau kwamba Yanga na Simba hawa ni watani wa jadi tangu enzi za mababu zetu, lakini tukio la juzi ambalo limekukuta la kuweza kupokea kipigo, ina maana wamesahau kama Simba na Yanga ni watani wa jadi au nini kilichowachanganya?
Katika uhamasishaji wa mpira, viongozi wetu wa mpira wanashindwa kuweka hadharani utani wa jadi, hawaongelei sana, wanaongeleaga vya mbele, ni kusahau. Lakini wangekuwa wanaviongelea utani wa jadi, washabiki wa Simba pia na Yanga bado hawajui utani wa jadi, wanajua tu utani wa jadi, kusomeana usoni, lakini utani wa jadi inabidi wauongelee. Mimi ni mfuatiliaji mpira tangu mwaka kama 88, naelewa utani wa mpira ukoje. Na pia Simba na Yanga ili zipate pesa, timu ziendelee, inabidi tukandiane. Tukianza kusifiana uchumi utashuka. Mimi ninavyokukandia wewe tayari mitandao inaingia Wasamalia. So kama mimi nije hapa na mshabiki wa Simba wote tuseme kimataifa wote twende wote, na ataangalia.
Kwa hiyo sasa kipindi hicho tayari umeshapokea kipigo, ulichukua hatua gani? Ulienda polisi ku state au?
Na nilienda polisi hapo Urafiki, nikakutana na OCS nikamuelewesha, akasema hizi ni mipira, mlongo utakuwa mkubwa. Akasema kwa kuwa hujaumia sana OCS kama OCS, akanipa kiasi kidogo kwa kuwa anapenda Yanga, akanipa shilingi 200,000. Alafu nikampigia William Simba yuko kijijini, William naye akanirudishia 300,000, nikaenda hospitali nikaweka drip za maji na nikapata na hela kula. Kwa hiyo kesi nikaimaliza. Ila kuna watu watatu waliwekwa ndani hapo na nini hapo Mskuti
Hapo Chang'ombe hapo.
cha ng'ombe wameweka yeye. Baadaye nikaenda polisi, wamewatoa. Sasa hivi wananiogopa sasa.
Eh?
Hiyo walinipiga. Ningemjua yule aliyonipiga spoko nani pisi za makalio.
Eh.
Alionichoma ningemjua. Asingetoka. Ila sema sijamjua. Siwezi kuwasingizia wale wanasema sio sisi. Ila wale walionichoma wamenifinya huko, walikuwa wanachukua nyama ya makalio wanaivuta. Wengine wameng'ata mwanangu. Wengine wamechukua makalio hivi wameng'ata.
Aya.
Yaani humo nina mimeno ya watu wa Simba humo kwenye makalio yangu.
Eh.
Kuna mialama ya mimeno, wale watu wana hasira sijui. Wale wamechukua kalio langu hivi, ile nyama hivi. Mimi niko hivi watu wanang'ata makalio. Yaani kama mbwa mwitu hivi.
Bwana pole sana.
Lakini siachi. Mipira ili ukue inabidi tuendelee.
Pole sana.
Hivyo hivyo.
Pole sana. Kwa hiyo mara nyingi sana ukiwa unatoa zile ahadi zako, hii ndio kubwa kuliko ya Simba na Azam, kwamba ahadi ulioitoa imeambatana na kipigo. Ahadi zote ulizozitoa hukuweza kuepuka kipigo, lakini
Katika hadi nilizozitoa hii Galaxy alipokuwa anacheza na Simba alipopigwa mtu goli 6.
Kipindi wananivurugwa washabiki wa Simba, kuna mama mmoja, huyu dada sio alikuwa amekunywa pombe, alikuja na mkono akaingiza kwenye mashine yenyewe kabisa, korodani zile. Aliziminya kabisa, yani kaziminya mpaka macho yanamtoka. Sasa mimi huku nimekamata mkono wa shabiki wa Simba, alafu dada pia akaja akachukua sui reni, akachukua kile kitobo kile kitobo sui ni kipini, akaingiza tena, akaanza kunipiga chupa mashine, akawa anaichoma choma choma.
Eh.
Mimi napiga makelele, serikali ingilie, dada anazidi kukandamiza. Alinichoma mpaka damu ikatoka. Hiyo hadi ya yani kubwa ya Galaxy na Simba, hiyo ndio kubwa.
Mm.
Ile ya hapo uzalilishaji, kwa nini wanichome pisipisi za makalio, waning'ate makalio yangu mpaka umu amening'ata? Unajua kwenye makalio zile nyama mtu akikufinya huwezi kuumia sana kama korodani.
Mm.
Na maana zile nyama ni kidogo, umeshaelewa zilivyo za makalio.
Mm, ndio.
Sema walivyoning'ata alafu na zile pisipisi wamenichoma. Kwa kifupi napata tabu kuhusiana na Yanga Afrika na ushabiki wa mpira. Ila watu kama sisi tukisema tuache mipira, kuna vitu vitapungua. Tukisema tuache, mipira itapungua. Kuna watu leo wanakaa kwenye vyombo vya habari, watu wanachukua mabando wanaweka kwenye simu, wanataka tuangalie huyu mchiza ndio tayari mpira.
Mm.
Yeah.
Okay, pole sana bwana. Huu ndo mkasa wa shetani wa Yanga, kipigo alichokipokea ndani ya mchezo kati ya Simba na Azam. Alipokea kipigo kikubwa sana baada ya kutoa ahadi kwamba Simba akimfunga Azam basi waweze kumkata kalio na kuweza kumchoma BCBC.
Na niliweka hadi nikasemaje, Simba ilivyo mbovu, ikimfunga Azam wachukue nondo waiweke kwenye moto, waipepe iwe nyekundu, wapulize iwe nyekundu kama ile kadi ya kutolewa wachezaji, alafu wachukue ile nondo waniweke kwenye tundu, hilo tundu silitaji.
Nondo. Mm.
Ndio hiyo hadi nimeiweka, sijataja tundu, labda kuna tundu, labda ningefanya labda hii si tundu kwanza, labda apitishe huku wao.
Ah.
Sasa wao wakawaza mengine, hiyo ndio hadi sasa. Baada ya kumfunga Azam na timu lao libovu, wakaanza kusema yani ile swini hivi hivi.
Yeah.
Ngoja nikuulize swali, hivi ni furaha au ni hasira za wana Simba?
Hasira. Ujue mpira ni starehe. Mpira ni starehe, mpira ni kilevi. Kwa hiyo sasa inapo timu
Samahani. Dada, sasa nimekwambiaje dadangu? Wewe ni dadangu tumbo moja. Najua huyu baba mdogo ndo kafariki. Na kuomba unistiri, niko kwenye kitu cha muhimu naiongelea Yanga. Sasa sikiliza. Naomba uwaambie ndugu zangu kwamba Baba Rabiati ikawekwa mabusu. Alafu tumeenda kumdhamini wamekataa, ili kwenye msiba wakiwa wanazika wao wanajua ndugu zangu kwamba Baba Rabiati au shetani wa Yanga yuko mabusu. Nistiri kwa hilo. Mimi nikitoka huko nitakupatia 50,000. Waambie ndugu zangu kwamba Baba Rabiati kawekwa mabusu. Kwa hiyo wewe umekuja kunitoa wamekataa, ili watu wajue kwamba sijaja kuzika, niko mabusu. Mimi niko kwenye kitu cha muhimu. Yanga ni ya muhimu kuliko baba mdogo yangu. Yanga ni ya muhimu sana. Yaani mimi nakuomba ulistiri, sawa, nitakupa 50,000. Tena waambie kawekwa ndani, niko mabusu. Nimeenda kumtoa kaka maskari wamekataa, ili ndugu zangu wajue niko mabusu. Nitakupa 50,000 nakuomba. Wewe ni dada yangu, japo tunachangia baba, lakini nakuomba unistiri. Na wewe si unajua masuala ya Yanga. Nikikoswa hii hapa interview, naomba nikishakuja msibani mimi sitatoka mpaka 40. Mimi nikishafika hapo Chalinze nitakatazwa. Sasa mimi ningelikuwa nikuzika na kurudi sasa, lakini nikishafika hapo lazima nisubiri mpaka 40. Wewe waambie kwamba niko ndani kawekwa mabusu. Na usiwaambie kituo gani yule asije wakaja. Samahani bwana.
bwana unaipenda Yanga kiasi hicho?
Unajua mtu akishakufa kafa.
Yeah.
Kafa. Mimi nasamini Yanga kuliko hata mtu yoyote akifa.
Mm.
Huyu ni babangu mdogo, alipata ajali ya pikipiki. Baada ya kupata ajali ya pikipiki ikaenda hivyo, tukahudumia mpaka kafa. Napenda kumzika. Napenda sana kumzika. Lakini hapa kati kuna mechi, inabidi nipange kimechi, mimi kama hapa niongelee mechi. Sasa hivyo, lakini kama hii ya watajua niko mabusu.
Mm.
Kwa hiyo nikitoka hapa naenda Chalinze.
Tumetazama mchezo kati ya Mtibwa na Young Africans kutoka hapa Jijini Dar es Salaam imeweza kuwasili kwenye viwanja vya Dodoma na nadhani Mtibwa alipokea kipigo.
Yeah. Yeah.
Yes, kapokea kipigo pale, Yanga ikatoka na alama 3 na tayari wakawa wanafanya sherehe kubwa baada ya kumalizika tu ile mechi. Naona wakawa wanafungua zile champagne nini kwa ajili ya kuenjoy na wachezaji wao, viongozi wao kwa pamoja, wakawa tayari wanasherehekea ubingwa. Sasa wewe kama shabiki wa Young Africans Dar es Salaam, vipi kuhusu mapokezi ya tayari kuweka tension mashabiki wengine kwamba mmeshatwaa ubingwa mapema, ingawa tukitazama hapa mbele bado kuna mechi 3 ambazo mnaenda kuzicheza?
Ni kweli mechi ya Morogoro wana Yanga kipindi cha kwanza kwa tunajua kwamba labda kwa kuwa Mtibwa ni chuo ambacho kina academy yani haijawahi kushuka ligi kwa kuwa ipo hatiani kushuka. Kipindi cha kwanza tukawa tunajua labda Yanga inacheza chini ya kiwango kumnyanyua nani Mtibwa. Kwa tumeshawaza hivyo wana Yanga. Lakini kipindi cha pili tuliona Yanga ikaja ikapeleka moto pale, tukapata goli la nani Mudathir Yahya kama sikosei ndo alianza. Baadaye tukapata magoli matatu. Kwa kifupi tukaona huu ubingwa tumeshafanyaje, tumeshaubeba. Morogoro alipata nafasi kubwa ya kumiliki Yanga kipindi cha kwanza, akamweka goli. Sio umeliona hiyo mechi.
Niliona
Tukasema basi ngoja apate pointi 3 kwa
hivi ile alidaka nani ile goalkeeper alikuwa nani? Alikuwa Diarra?
kipindi cha kwanza aliingia Diarra. Baada ya Diarra, unajua Diarra ni kipa wangu, akishafungwa anakuwa na hasira. Kwa hiyo kocha anajua kwamba Diarra akifungwa anakuwa na hasira. Kwa hiyo kipindi cha pili akamtoa.